Karibu Kuku Farm Channel. Najua kabisa unatamani ujue jinsi gani utaweza kuwafanya kuku wako waweze kuongezeka uzito au waweze kuwa na uzito mkubwa ili kusudi uweze kuuza vizuri sokoni. Na kitu kingine ambacho natamani kujua ni kwamba utatumia mbinu gani kusudi uweze kuwapatia mahitaji ambayo unahitaji kuku wako ili waweze kupata uzito mzuri kabisa ambao utakusaidia wewe kuongeza faida kama unafuga kwa ajili ya nyama. Karibu kwenye hii channel. Mimi naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri na ni kazi ambayo inaleta matokeo makubwa zaidi. Kabla ya kuendelea mbele zaidi kwenye hii video, nakuomba ufanye mambo matatu kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia hii YouTube channel. Cha kwanza uweze kusubscribe, cha pili uweze kushare, na cha tatu uweze kulike pamoja kutoa comment yako kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukaelimishana kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asanteni sana, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kwenye hii video tunaenda kuangalia mbinu nne ambazo unaweza ukazitumia wewe kama mfugaji ili kusudi kuku wako waongezeke uzito kwa jinsi ambavyo wewe unahitaji. Na changamoto kubwa ambayo inakuja kutokea kama mfugaji anaamua kufuga kuku kwa ajili ya nyama, aidha ni broiler au chotara, na kuna nafasi ambazo mfugaji kama mfugaji lazima zitambue kusudi ajue muda gani kuku wake anatakiwa kuwa na uzito kiasi fulani, vile vile ajue ni namna gani kuku wake anahitaji mahitaji fulani kusudi huo uzito aweze kuupata. Twende kwa pamoja tukajifunze. Jambo la kwanza ni kwamba waongezee vyombo vya chakula na maji bandani. Kama wewe unataka kuku wako wawe na uzito ambao unastahili na waweze kupata uzito kwa muda mwafaka ambao unahitaji, ni muhimu waongezee vyombo vya chakula pamoja na vyombo vya maji ili kusudi waweze kula kwa wingi zaidi, vile vile wasibanane wengine wakashindwa kula hivyo vyakula, vile vile wasipate changamoto ya kukanyagana wengine wakashindwa kupata chakula kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, na ukitaka kuifanikisha hili itategemeana na umri wa kuku ambao unawafuga na namna ya kuongeza vyombo bandani au kuweka vyombo vya maji bandani inategemeana na umri wa kuku wanavyoendelea kukua. Utakuwa unaona bandani hali zao wanavyokuwa na unaongeza vyombo vya chakula pamoja na maji. Lakini mbinu ya pili ni kwamba waongezee mwanga bandani. Tunajua kabisa kuku kama kuku ikifika wakati wa usiku au likiingia giza, mara nyingi kuku anaweza akapumzika au akalala. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kwamba kama unataka kuku wako wapate uzito mapema au na uzito mzuri ambao unaridhisha, inabidi uongeze kiwango cha mwanga bandani. Kama mwanga wa kawaida, yani naturally, unapatikana kwa masaa 12, inabidi uongeze masaa aidha 5 au 4 humo bandani kusudi kuku wako waweze kupata chakula kwa masaa 16 hadi 17 ili waweze kupata uzito mzuri kabisa na kuweza kupata uzito ambao unastahili na kuweza kuuzika vizuri sokoni. Jambo la tatu au mbinu ya tatu ambayo unaweza ukaitumia ni kwamba wapatie vitamini kwa wingi. Tunajua kwenye chakula wafugaji kitu ambacho wanashindwa kukielewa ni kwamba kuku sio lazima ale tu mchanganyiko wa vyakula ambavyo mmevitengeneza. Kuna extra food ambazo kuku kama kuku anavihitaji ambavyo vinapatikana kwenye vyanzo vingine vya vyakula kama vile mboga za majani ambapo kuna vitamini nyingi sana. Vile vile kuna vitamini ya madukani ambayo unaweza ukaitumia ili kusudi kuku wako waipate hiyo vitamini. Mwisho wa siku kuna baadhi ya vitamini kuku akitumia inamsaidia yeye aweze kufanya vizuri kwenye namna ya kutumia chakula kwa wingi zaidi au kuongeza hamu ya kula au kutumia chakula. Na mwisho wa siku unaweza ukajikuta mwili wako unakuwa vizuri, na mwisho wa siku ana maintain ile shape yake na kuweza kupata uzito mkubwa na uzito ambao unaridhisha kuingia sokoni. That is a high required thing. Mbinu ya nne ambayo unaweza ukaitumia ni kwamba waongezee eneo la kuishi. Kama unataka uwafuge kuku wawe na uzito ambao unaridhisha au uzito ambao ni mzuri, inabidi wafuge kuku wako kwa kujinafasi, usiwabane sana, kwa sababu ukiwabana sana kama unafuga kuku kwa ajili ya mayai inaweza ikawa ni changamoto. Lakini ukimpa nafasi kuku ya kuweza kutembea vizuri na kujinafasi na kupata hewa nzuri, itamsaidia yeye Kuweza kukua vizuri pamoja na kupata uzito ambao unastahili. Kwenye upande wa kuongezea sehemu eneo la kuishi, haimaanishi tu kwamba utengeneze banda kubwa. Unaweza ukatengeneza banda kubwa na mwisho wa siku kuku wasipate uzito mzuri ambao unaohitaji. Kwa hapa cha kufanya nikisema kwamba uongezee eneo la kuishi, inabidi mzunguko wa hewa uwe vizuri, lakini vile vile hali ya bandani iwe salama na iwe safi, pasiwepo na changamoto ya hewa mbaya bandani kutokana na uchafuzi wao, pawe pasafi, na hapo itakusaidia wewe kuku wawe na amani na wasiwe na changamoto zozote ambazo zinaweza kusababisha stress au vitu vingine basically kama magonjwa yanaweza katokea kusababisha kuku wasifanye vizuri. Kitu cha mwisho ni kwamba usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Kuku Farm kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi. Vile vile usisahau au usisite au usione kinyongo kuendelea kuangalia video ambazo zinakuja ili kusudi uweze kujifunza vizuri kabisa, na tukutane katika video nyingine soon.